Na nilikujuza kwamba baadaye nitazungumza ama nitakupa fursa kumsikiliza mmoja kati ya wachakalikaji ambaye leo tunaungana naye ndani ya kipindi hiki cha Chakalika. Huyu si mwingine ni Hamimu Isa Kato, maarufu kama Hamimu Mapambo, ndiye ambaye tunakutana naye leo ndani ya kipindi hiki cha Chakalika. Tunatazama fursa ya upambaji ilivyogeuka ama ambavyo sasa hivi imekuwa lulu, hasa hasa kwa vijana, imekuwa sehemu ya ajira, watu wanapiga pesa kupitia kazi hiyo. Lakini tunatazama kipindi cha nyuma mambo yalikuwaje, na kwa sasa watu ambavyo wanatumia na watu wanajenga, watu wanafanikiwa kimaisha kupitia kazi ya upambaji. Leo atatupitisha na atatuelekeza ama atatueleza safari yake hadi leo tunafahamu kwamba anaitwa Hamim Mapambo na anapata fursa ya kusikika ndani ya kipindi hiki cha Chakalika. Karibu sana Hamimu, habari za mchana bosi?
Nashukuru sana kwanza mtangazaji. Juu ya hili, tukianzia kwanza wapi nimeanzia, historia yangu kidogo ni ndefu kidogo. Aidha inaweza ikawa ni ya kufurahisha, pengine ikawa ni ya kusikitisha, pengine ikawa na mafunzo baina yake. Kwa sababu ni safari ambayo imeanza Hamimu inayemuona hapa. Kuzaliwa kwake yeye hajawahi kumfahamu baba ya baba yake, baba alifariki nikiwa na miezi 8 nikiwa nimezaliwa. Na ni mtoto wa mwisho pia katika familia yetu. Kwa hiyo nimeweza kusoma darasa la kwanza shule ambayo nilikuwa nasoma ni kilomita zaidi ya 10 mpaka 12. Kipindi hicho sivai kiatu wala nini. Naenda shule kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 nikisomeshwa na mama. Yani kumbuka kitu ambacho nitakwambia kwa vijana wa sasa ni ngumu sana au mtoto wa sasa kukuambia kwamba nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 sijawahi kuvaa kiatu. Siku nakumbuka siku ya sherehe yetu ya kumaliza, niliazima kwilia zile katambuga.
Siku ya mahafali.
Kwa rafiki yangu nikaenda, alikuwa ni mtoto wa afisa elimu kata. Ndo nikaenda kufanya, lakini ilikuwa mwaka 1999. Baada ya hapo sasa naweza nikasema nilifanikiwa kushinda, lakini sikufanikiwa kuendelea kwa sababu ya hali halisi ya kimaisha. Hapo ndo nikatoka sasa nyumbani nikaanza kujitafutia maisha. Lakini maisha nikaona hapana, maisha kuyatafutia kijijini mtihani, kwa sababu kwetu mimi ni kijijini haswa. Ukisikia kijijini kijijini haswa. Umeona? Nikawa nimeenda Bukoba mjini.
Okay.
Mimi kwetu ni Bukoba. Bukoba vijijini. Sehemu moja inaitwa Izimbia. Kwa hiyo nikaanza kujitafutia. Mimi kufika kwangu Bukoba nilianza kunifikia kwa mama mmoja, nikawa nauza karanga hizi za kupima za shilingi 10, shilingi 5, kipindi hicho bado zinafanya kazi, sio kama sasa. Nikaendelea hapo, mwisho wa siku nikapata huyo mama, nikatoka kwake, nikapata mwingine, nikawa namuuzia maziwa haya ya kupima. Lakini mwisho wa siku na penyewe nikaacha, nikapata mwingine, nikawa namuuzia karanga. Nani mikate ya. Mikate nikawa natembeza stendi, mvua yangu, jua langu. Mwisho wa siku mimi safari yangu ya kufika mkoa huu kidogo ilikuwa ni nzito kidogo. Kwa sababu mimi kipindi nauza mikate, kuna rafiki yangu aliniambia hapana, nikupeleke kwenye kiwanda cha samaki. Na nikaenda TFP.
Kipo wapi?
Nikaenda kiko Bukoba kule kule, sehemu moja inaitwa Nyamkazi. Watu wanaweza wakawa wanapafahamu. Mimi nikawa nafanya kazi pale kwa bidii, nikawa nakata, hata ukiangalia mikononi humu nimejaa kabisa visu. Kwa hiyo nikawa nimefanya hivyo, nikaenda kiwandani mle. Mwisho wa siku wakawa wanahitajika wafanyakazi wa kutoka Bukoba kuhamia kiwanda cha samaki cha Musoma MFP. Umeona? Ndio tukaletwa sisi kuja Musoma. Hapo ilikuwa ni 2005. Baada ya kuja Musoma nikaanza kuhangaika hivyo hivyo kwenye kiwanda. Lakini baada ya kuhangaika mle kwenye kiwanda nikaona hapana, hainilipi. Huwezi amini. Nikapata rafiki yangu mmoja akasema kazi ya machimbo inafanyaje?
Inalipa.
Inalipa. Nikawa nimeenda Buhemba. Sasa kwenda Buhemba sasa huko ndo nilikuja kupata masaibu makubwa sana. Sana. Kwa sababu ilikuwa ni kuingia shimoni mita zaidi ya 80 kuendelea chini huko. Umeona?
Unaenda kuchimba, unaweza ukaingia jua linawaka, unarudi jua linawaka, unafikiri labda ndio jioni, kumbe ulilala mle, alafu kipato chenyewe hakuna. Lakini baada ya kuona hapana, kazi za kule imekuwa ni mtihani, kuna mtu mmoja akaniambia hapana, wewe unaweza kunisaga haya makarasha haya. Nikachukua ile karasha lake, akawa ameniajiri pale, nikawa nafanya ile kazi, nasaga, napata 100 200 100 200. Siku moja ikawa kama bahati. Naweza nikasema ni bahati. Kwanza kabla ya hiyo bahati kutokea, kuna mteja alikuja na viroba vyake vitano. Kasaga, kumbe kasahau kiroba kimoja.
Kimoja.
Kile kiroba bwana ukisaga, baada ya kuondoka, si unajua vijana tamaa za kimaisha hizi, kwa sababu ameshasahau. Baada ya kuondoka kile kiroba nikakisaga. Kukisaga nikapata tora moja. Sijajua kuifafanua zaidi, kipindi hicho ilikuwa ni tora. Na nakumbuka nilipata 420,000. Kwa sababu 420,000 kipindi hicho ilikuwa kidogo 2007 hiyo.
Parefu.
Baada ya kupata hiyo hela, akili yangu ilivyokuwa, kwa sababu nguo nzuri ilikuwa ni mtihani kuipata, nilikimbilia Musoma nikanunua nguo nzuri, kiatu nini, na kuja kujikumbuka ile 420,000 imeisha. Yaani hadi nauli nilikuja na unga. Bosi mwenyewe kule kazini sipo. Lakini nashinda unafanyaje? Lakini nashukuru Mungu, baada ya kuja mimi akanipa nafasi ya kusikilizwa. Akanisikiliza, nikarudi tena kufanyaje? Kufanya kazi. Mwisho wa siku kuna watu wakawa wameungana, wanavyoungana machimboni. Wakaniambia wewe kwa sababu unasaga sisi hatutakulipa, tutakupa viroba vyako vitatu. Na mimi nikasema hamna shida. Wakaenda, kumbe bahati nzuri wao walikuwa hawajajua kwamba viroba vyao vina nini? Vina mali. Mimi wakatangulia kunipa vya kwangu, vyao wakatunza, wakasema siku tukija kusaga tutakuja. Bana Bana nikaja kusaga. Ndio mara yangu ya kwanza kushika hela nyingi. Nikashika, nakumbuka ilikuwa ni milioni 1 kama 160,000 hivi. Sijawahi kuishika brother. Hivi unaijua hiyo? Sijawahi kuishika. Lakini niona kama nachelewa nikichukua hata usafiri. Huwezi amini niliamka hata sikusubiri wale waje wasage ili niwafanyie ile kazi yao. Nilitembea kwa mguu kutoka Buhemba kuja Bunda. Umeona? Nilitembea yani kutoka Buhemba kuja Bunda, mara najifanya nafanya mazoezi. Hapo nikiangalia mfukoni nahisi hapa hata nikichukua hata pikipiki watanikaba, naona milioni kama bilioni. Umeona? Nikafika Bunda sina pa kufikia. Lakini palikuwa rafiki yangu alikuwa anafanya kazi kule kiwa nani mgodeni. Nikampigia simu uko wapi, akanambia mimi bado niko Buhemba. Nikamwambia bana niko hapa, sina chochote hapa, nataka pa kuanzia. Akanambia hapo bana nina shemeji yako. Akaniunganisha na shemeji yangu sasa ambaye ni mke wake. Yeye alikuwa amezaa naye lakini alikuwa hajaoana. Yeye anaishi kwao. Yeye bana tukaonana. Kuna familia nyingine mimi naweza nikazikubali. Na mzee mmoja anaitwa Mzee Shabani. Yaani yule binti nina nao kwao, sae. Kufika yule mzee wa rata kunifukuza. Nilikaa pale, nimekaa pale zaidi ya miezi 6. Najifanya sina chochote wala nini, nipo tu. Umeona? Ina maana mimi ni kwa shemeji yangu, sawa? Kwao, sio kwake, kwao. Lakini nikawa nalelewa kama mtoto wa pale. Wakati pale mimi ni kama mkwerima. Umeona? Lakini nilikaa, nashukuru Mungu ile familia mpaka sasa tunafanyaje? Tunaheshimiana. Huwezi amini kipindi cha kukaa vile na ujana nini, ile hela nilijisikia inaisha.
Hiyo 100,000 na milioni 1 na point.
Na moja na 100,000 brother. Hapo sasa si unajua ile shemeji yangu akisema kitu na, lakini bahati nzuri nikaja nikamtreat kama wadogo zangu. Sasa nikatoa ushemeji nikaweka pembeni. Yule mzee nikamuona mpaka leo namheshimu kama babangu. Umeona? Kwa hiyo maisha yakaenda mwaka 2010 sasa. Ndo akili kaanza kuingia. Kwanza nikaona hapana, mimi inabidi kujiendeleza. Kuna jamaa mmoja alikuwa nakumbuka alikuwa ametoka chuo. Mimi nikawa nimemuomba bana, mimi nataka kujiendeleza kielimu, kwamba kuna vitu nabidi ili nisonge mbele lazima nifanyeje? Nivifahamu. Basi hakunikatia tamaa wala hakunikatalia kutokana na umri. Basi mimi akaanza kunifundisha baadhi ya vile ambavyo nilikuwa nahitaji kufanyaje? Kuvifahamu ili kuweza kujitanua ubongo.
Kuvihitaji.
Umeona? Basi tulifanya hivyo. Nafikiri kipindi kama miezi 3 hivi.
Kwa yule mzee bana, ili maisha yako utoke. Wazazi mimi nawashauri kitu kimoja, mtoto ukimwona ni mkorofi, hebu mtimue nyumbani, atakuwa na akili. Yule mzee alinifanyia vitimbwi. Mbona kanifanyia vitimbwi pale nikatoka. Kipindi natoka nilihisi kwamba ameninyanyasa kwa sababu sio mtoto. Yaani nikachukua kwamba ile nani walionipa ni haki yao, walikuwa wanabidi kunipa ule msaada walionipa katika kipindi hicho. Nikaisema ni haki yao kufanyaje? Nikashindwa kujielewa kwamba wao wamenihifadhi tu. Yaani ingelikuwa na maana kwamba ningekuwa nipaswa kuwa houseboy. Lakini nakumbuka nilienda kupanga brother, unajua jamvi unaijua eh?
Jamvi.
Jamvi unalijua eh? Nilienda kupanga na jamvi alafu na sturi mbili mpaka sasa bado ninazo.
Hizo sturi.
Hizo sturi 2011. Nilianza nazo maisha. Lakini mwaka 2008 kuna mwanamke mimi nilikuwa naye katika hapa hapo niko hapa Bunda. Katika mahusiano. Unajua? Alafu kuwa naye bahati mbaya, bahati nzuri, hakuna bahati mbaya, hapo ni bahati nzuri. Akawa amepata mimba. Hasa kupata mimba mimi sina, naishi kwa watu, singeweza kufanya lolote juu ya lolote pale. Sasa baada ya yule mzee kunitimua pale na lile jamvi langu bana, nikatafuta chumba na sebure brother. Chumba na sebure, alafu naenda kupanga na jamvi tu, sina hata godoro. Nakumbuka siku naenda kuweka ile jamvi ndani. Watoto bana, watoto watukutu sana. Watoto wapangaji wananiuliza, "We baba, kwa hiyo hapo vitu utaleta saa ngapi?" Yaani na maana wanaona kama labda nimekuja kufanya usafi ndo nakuja kufanyaje? Kuingia, kumbe mzee hapo ndo nimemaliza kila kitu nimeleta. Nikaanza maisha. Baada ya hapo, baada kama miezi mitatu hivi, nikamwambia yule mwanamke, wewe si ulisema una mtoto wangu? Basi njoo tufanyeje? Njoo tuishi. Tukaanza kuishi. Lakini huko historia ya maisha tuiache, tuje kwenye utafutaji. Kwa sababu yawezekana hata kuna vitu vingine.